Mtembezi TV. Mtu yeyote huwa ana tabia ambayo aidha kakulia nayo au kimazoea kutokana na mazingira na wakati.
Tabia ya Mswahili hakika ninawambia, hupenda mambo ya shwari, ukweli nikiwambia. Mswahili mbaili, wengi wao wanajua. Mswahili Mswahili hawezi kuwa mzungu.
Tabia ya Mswahili kwa ujumla, na kuna tabia ya Mswahili mahala kwa mahala, lakini tabia hasa ya Mswahili yatakiwa awe mstaarabu.
Mswahili alikuwa hata kitu huwezi kumlazimisha. Kama kumlazimisha punda kwenda kunywa maji, atafena baba lakini hanywi, kaidi sana. Unaweza kumlazimisha Mswahili twende tukasali, lakini asitawadhe. Unaona? Kwa hivyo huwezi kumlazimisha mpaka atake mwenyewe. Na vizuri kwenda nao taratibu hawa. Wanajua wapi kukupiga, wanajua mkaidi sana Mswahili ni ana mshipa wa ukaidi. Mkaidi sana, sila yake moja ni mkaidi. Kwa hivyo nini ni kumrai, kusema naye, nenda naye kwa taratibu. Mpe maneno ya mazuri, anapenda maneno mazuri, ndio maana wanatumia mashairi, kanga. Nasikia mama akitaka kitu anampikia chakula kizuri, alafu anamgoja, anamtime. Basi pale pale nimeona kanga nzuri imetoka au kitambaa kizuri, baba tena kishaburudika. Lakini huwezi kishatoka kazini pale umwambie nataka, au kwa ujeuri, mtafanya ujeuri.
Nafikiri Mswahili mtu anapenda watu. Mswahili ni mtu ambaye mara nyingi anafuata dini. Mara nyingi Mswahili anakuwa tayari kustahimili, tayari kusamehe. Nafikiri hizi ni katika sifa za Mswahili.
Nikisema mstaarabu sijui kama utakuwa umenielewa au hujanielewa, lakini Mswahili yoyote atakiwa awe mstaarabu. Waliotangulia katika pwani hii ya Afrika Mashariki, tukiondoa hao wazungu ambao walikuja kwa wingi, ilikuwa ni Waarabu, na wao ndio waliokuja na silka zile mbalimbali Waarabu ambao tukiziona kwetu ni ngeni lakini nzuri. Tuliziona ni ngeni lakini zilikuwa twaziona ni nzuri kwa wakati ule. Sasa ukitaka kujifananisha na uzuri ule, au ukiwa unaonekana wewe tabia zako kama wale Waarabu ambao mstaarabu yule bwana, ile usta kama Mwarabu, na waliitembea yote pwani ya Afrika. Kwa hiyo kila mmoja atakawe kama Mwarabu, kama Mwarabu ndio awe yuko sahihi. Ndio pale tumejitia katika ile ustaarabu kwa wale wenzetu ambao tayari tulikuwa tunaiga mwenendo wao tuliokuwa twauona mzuri.
Mswahili ni mtu makini sana ya. Alafu anatafsiri kila kitu, kila kitu anatafsiri, kila kitu anatafsiri maana moja na mbili. Na desturi yake hamwamini mtu yoyote. Toka Mreno zamani alikuwa anaaminia watu. Toka Mreno alikuja 1503, alipoingia Mreno aliwatapeli, yani aliwalaghai kwa lugha nzuri ya Kiswahili. Akaanza kutawala hapa, akawapiga vita. Toka siku ile hamwamini mtu yoyote kabisa. Mpaka leo hamwamini mtu. Ingawa ataonesha taamala nzuri, atakusema nawe vizuri, hasa mgeni. Lakini Mswahili anamwamini mtu wake tu, lakini wewe mgeni hakuamini.
Ana tabia ya kutodhihirisha chuki zake. Unaweza ukamuudhi kupita kiwango, lakini bado akawa hadhihirishi. Hapana. Hii ni tabia ya Mswahili na tumeitupa hiyo, lakini ndio tabia yake. Anaweza akacheka na wewe, akazungumza na wewe, lakini ana chuki na wewe. Wana tabia ya kuwa macho yanacheka, moyo unauma. Macho ukimwangalia yanacheka, lakini ndani moyo anauma. Mswahili ana undani sana. Mswahili ana undani, hii haumwishi.
Na kama nilivyosema mwanzo, hamkubali mtu yoyote Mswahili. Kwa hivyo yeye ni yeye tu, mtu mwingine ni mtu mwingine tu, hamjali. Atakuchekea, atakusemea. Kama wazungu wakija hapa wataingiliana, lakini ana boda yake. Atakuja kukuchekea, lakini sio kila kitu atakwambia kweli. Ya ukweli hakwambii. Hata kama ana shida hakwambii kama mimi nina shida. Anaficha. Mswahili ni mtu wa kuficha. Kwa hiyo tabia zake za ndani ni msiri sana sana sana. Lakini ana moyo, ana kifua cha ngisi, atakukaribisha, ni karimu, atakupa chakula hivi. Hata kama hakupendi atakupa chakula, atakuheshimu. Alafu si katili Mswahili.
Huwezi kusikia Mswahili kaua katakata, si desturi zao. Ndio maana hata Nyerere hajapata tabu, watu wote walikuwa amani. Mpaka leo husikii watu wanauana, watu Waswahili. Kwa hivyo utaona ukisikia mtu kaja kuua hapa ni mtu mwingine. Waswahili wana imani sana.
Na mara nyingi wanakaribisha uzuri, na hata utaona wanakuja wanafunzi kutoka nchi za nje kuja kufunza Kiswahili, wanachukuliwa katika majumba na wanakaa kule, wanakaribishwa uzuri, na mpaka wao wanajihisi huko wako nyumbani. Kwa mara nyingi Mswahili anakuwa ni mtu anapenda wageni.
Lakini ukiwa mstaarabu kama huyo Mwarabu alivyo tunavyosema, basi unakuwa aghalabu unakuwa na tabia sio mbaya, unakuwa na tabia nzuri.
Ingawa ni mwepesi kufanya urafiki kama ilivyokuwa rahisi kuvunja urafiki, kwa sababu urafiki kwake si kitu rahisi kufanya. Kama Ulaya kufanya urafiki ni jambo kubwa, lakini hapa Mswahili mtu yote anaweza kuwa rafiki yake.
Kwa mara nyingi Mswahili anakuwa ni mtu anapenda wageni. Kinyume ukienda Ulaya hakuna anakushughulikia. Hata kama wewe utakwenda ukakaa na nyumba mzungu, unajihisi kama hujatulia, kama Mswahili mzungu anavyohisi katulia anapokuja kwako.
Pale pale atakuwa nani, alafu ananongwa. Kwa hivyo inamfanya yeye avunje urafiki sana. Jambo dogo linaweza kufanya urafiki ama kuvunja urafiki. Ni mtu ambaye ana umakini na pia anaweza kukufanyia kebei, dharau, kukubebedua, unaona, kukunini, unaona, anaweza vile yeye anavyotaka. Ni mtu ambaye anajiamini. Ataonekana watu wote anaonekana kama dhaifu, lakini usicheze na Mswahili, anaweza kukutusi ukawa huna pa kutoka. Ni weledi kwa sababu wa hodari sana kwa lugha na wanayo makini fulani. Ni kabila ambalo la kujivunia, na hili limepatikana kwa mwingiliano, unaona, Waarabu Afrika wenyewe, kwa sababu Afrika wana kedhi yao, wana hadhi yao kama Waarabu walivyokuwa na. Kwa hivyo wamezichukua zile, wamezichanganya mpaka imepatikana nini, wa Mswahili.
Hiyo ni moja kati ya sifa nzuri za kuweza kumtambua Mswahili na wadhifa na uzuri na uhalali na kujinafasi na kujitalaghaji kwa Mswahili. Nataka wiki ijayo tuendelee kumchambua, tumjue Mswahili. Hapo ulipo jitazame, wewe ni Mswahili? Na je, una mambo ya Kiswahili? Na kama unayo, yale mazuri chukua, mengine tupa kule. Mtembezi TV.